Watakao ongoza mabasi yote kuelekea wapi? Dar es Salaam. Kwa hiyo leo nawakabidhi rasmi bendera ya taifa na kila basi watakuwa na bendera yao ili tukifika kule uwanjani Mwanza hatui wanyonge. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Kwa hiyo hadi hivi sasa maandalizi yanaendelea na mpaka hivi sasa mashabiki ambao wamepata nafasi ya kwenda walioorodheshwa wako 310 ambao tayari usafiri wao na arrangement zao zote ziko tayari. Kwa hiyo jumla ya watu 310 watatuwakilisha kutoka hapa Mwanza kwenda Dar es Salaam. Kama nilivyosema, safari itaanza tarehe 31, wataagwa rasmi hapa na katibu tawala wa mkoa, na kule Dar es Salaam mimi nitawapokea na kuwaongoza kwenda uwanja wa Taifa. Kwa hiyo mimi mtanikuta Dar es Salaam na wasubiri na waongoza mpaka tuingie wote uwanja wa Taifa ili tuhakikishe kwamba kampeni yetu imetimia. Kwa hiyo tutakuwa na Yutong moja yenye uwezo wa kuchukua abiria 60, tutakuwa na Tata 5 zenye uwezo wa kuchukua abiria 35 kila moja, na tutakuwa na Costa 2 zenye uwezo wa kuchukua abiria 25 kila moja. Kwa hiyo jumla hadi sasa wana Mwanza 310 watatuwakilisha na mabasi yao yako tayari na mtayaona mengine yameanza kuwasili hapo chini. Kwa hiyo nitumie fursa hii pia kuwashukuru wadau wa michezo wa mkoa wa Mwanza. Kwa mfano, mkurugenzi wa jiji Kibamba yeye ameweka mafuta magari karibuni 6 katika haya. Mafuta ya kwenda na mafuta ya kurudi. Safari yote hii ina thamani ya shilingi kama milioni 30. Kwa hiyo mkurugenzi yeye ameweka mafuta ya kwenda na kurudi, lakini ziko taasisi zetu za serikali ambazo wametugawia mabasi yao. Kwa hiyo niwashukuru wenzetu wa Bugando, niwashukuru mamlaka ya maji, lakini pia niwashukuru na chama cha walimu kwa sababu wameona ni kampeni ya kitaifa, kwa hiyo wametusapoti. Lakini pia ni mshukuru mfanyabiashara mmoja anaitwa Kitano Chacha, mnamfahamu nyie, mtu wa meli meli. Yeye ametoa Tata moja kwenye msafara huu. Lakini pia ninaishukuru kampuni inaitwa Premides. Hawa Premides Company wao wanatengeneza vinywaji vikali spirit. Wao wametoa mafuta ya Yutong moja kwenda na kurudi Dar es Salaam, lita 800. Lakini pia katibu tawala wa mkoa yeye branding ya mabasi yote ametoa yeye pesa. Tunamshukuru sana. Lakini yupo mshabiki mmoja na hapa ninamrifaa kama mwenyekiti wa halmashauri. Hawa watu wa Yanga wanatabasamu kwa sababu anaitwa Yanga Makaga. Huyu jamani mfanyabiashara mzuri, ni transporter wetu kwenye vivuko, lakini pia ni mjumbe wa kamati ya utendaji ya Yanga, lakini pia ni mwenyekiti wa halmashauri, ni mdau wetu mzuri sana. Yeye ametoa kosta moja ya kwenda na kurudi na posho ya dereva na kila kitu anamaliza mwenyewe. Lakini tuna mzee wetu mmoja anaitwa Mwanza Huduma, mnafikiri mnamfahamu, na yeye ametuchangia katika safari hii. Lakini pia tunao wadau wachache wanaojishughulisha na madini na wenyewe wametuchangia katika hii gharama ya safari yetu. Lakini nimshukuru pia mkurugenzi wa Jambo Group Salum Mbuzi, mheshimiwa mbunge mstaafu wa Meatu. Yeye nafikiri wakati mtapita pale, mtapita kiwandani Jambo, angalau muangalie shughuli za kiwanda na uzalishaji. Halafu pia ameahidi kuchangia katoni 50 za maji kwa kila basi, kuwe na katoni za kuwaweza watu wanakunywa maji wakiwa ndani ya basi kufika wapi? Dar es Salaam. Sasa na mimi nilisema nitakabidhi kiongozi wa msafara, kwa hiyo ninawakabidhini hii shilingi milioni 3 pia kama mchango wa mkuu wa mkoa, na kila gari moja wapewe shilingi 300,000 kwa ajili. Sasa kama Yutong inabeba abiria 60, maana yake wao watapewa 600,000. Yale magari madogo madogo kila gari ipewe 300,000 kwa ajili ya chakula cha njiani. Na tunaendelea kufanya jitihada ili tukipata wadau wengine wakati wa kurudi pia tuchangiwe pia. Mimi nitumie fursa hii na washukuruni sana kwa ushirikiano wenu mkubwa sana, na kama tulivyosema Tunaendelea kuwashawishi wenzetu Azam watuletee taa za usiku CCM Kirumba ili veterani na nini. Kwa hiyo nitakuwa pia na ziara ya kwenda kuzungumza na Azam ili kuwashawishi. Nilishawapelekea barua ili kuwashawishi watukabidhi taa, na sisi miundombinu yote na gharama nyingine tuko tayari kuzibeba ili kusimika pale, ili hata usiku veterani wafanye mazoezi, hata ligi za usiku ziwe zinachezwa CCM wapi? Kirumba. Lakini nataka niwahakikishie pia jiji la Mwanza tumeshapitisha bajeti ya kujenga majukwaa uwanja wa Nyamagana. Kwa hiyo almost shilingi milioni 600 tutakuja kuzitumia mwaka wa fedha ujao kuboresha uwanja wa Nyamagana.
Dhati kabisa kwa kadri ambavyo unavyoweza kuutumikia mkoa wa Mwanza kwa nyanja zote hapa mkoani kwetu. Lakini nitoe fursa hii kwa kukushukuru kwa jinsi ulivyoiratibu na kuitengeneza safari hii kwenda kushangilia timu ya taifa ya Tanzania. Tunakushukuru sana kwa niaba ya chama, tunakushukuru sana.
Yaani sisi kama Pamba Veteran tunatoa shukrani zetu za dhati kwako, lakini pia kwa niaba ya mkoa mzima wa Mwanza. Kazi unayoifanya kwa kweli ni kubwa sana, jambo ulilofanya ni kubwa sana. Mimi binafsi nilitaka niahirishe kwenda hiyo safari, lakini baada ya kusikia juhudi ulizozifanya kwa kweli nikasema nisipokwenda nitakuwa nimekuvunjia heshima. Kwa hiyo nakwenda mimi katika safari hiyo, lakini nikiwakilisha wanamwanza wengine ambao watabaki hapa nyuma. Lakini jambo lilofanya hili bado si kubwa zaidi kuliko lile ambalo sasa unatuambia unataka kuweka taa katika viwanja vyetu. Kwa kweli hivi viwanja utakapotuwekea taa tutastarehe. Kwa hiyo sisi tunakushukuru sana na tunakutakia kila laheri. Mwenyezi Mungu azidi kukupa afya njema na uendelee kuipigania Mwanza hii katika nyanja za michezo. Kwa kweli umejitahidi sana. Kwa upande wangu mimi umeipandisha Pamba, lakini umeipigania Pamba isishuke daraja. Lakini bado wewe hujasimama kwenye Pamba peke yake. Nimeona vilabu kama Bilo, kama sijui vilabu gani vyote hivi unashiriki vizuri sana na unasaidia vizuri sana.
Ni kushukuru kwa hili ambalo unalifanya sasa, sio kwa mkoa wa Mwanza tu, umewashutua na mikoa mingine na taifa kwa ujumla. Umekuwa kiigizo chema kwa wengine wanajitafuta ili wafanye nini, lakini alotangulia katangulia. Mungu akubariki sana. Umeutoa mfano hali ya juu, na tunaomba timu ya taifa kwa kauli ulioitoa ya kuchukua watu Mwanza kupeleka kule, mechi ile naamini tunakwenda kushinda.